Breaking news. Habari zilizotufikia hivi punde.
Mwenzie jana, mwenzie mmoja hivi Osman anaitwa, juzi
Lini aliondoka? Lini? Kwenda wapi?
wakatoka wakaenda uchezani za nyumba ya jirani.
Ndio.
Tena baada hapo tena mwenzie karudi, yeye hakuonekana mtoto.
Yule mwenzake aliporudi aliwaambia?
Mwenzie aliporudi akatuambia kaenda dukani, sijui kaenda kucheza naye, tupeleke huko dukani, tukamchukua akatupeleka mpaka hilo eneo, lakini hilo duka alisema kwamba amekwenda kukodisha CD. Kwa kweli changamoto, CD kafunga mwenyewe, ana muda tukafunga.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto tukatumeishia pale, sisi tukaja zetu ziwa Maboga, tukawa tunahangaika tu siku zote hizo.
Mlitoa taarifa polisi? Kituo gani?
Kwerekwe, Kijitoupele, Fuuni, Sheha, anayo taarifa Sheha yule wa jimbo lile la kule tunakokaa, haya kama gesi.
Sheha anayo taarifa.
Ja mtu nyumbani, lakini moto chabuka, ja mtu nyumbani kuja kuniambia kuna mtoto kashaokotwa huko, nendeni mkamwangalie. Mimi bila kuangalia sura tu vazi lake namjua yule mwanangu. Nikabaini
Majira ya saa 5:51 mchana tumepokea taarifa kwa njia ya simu kutoka kwa ndugu Mbaruk Ali Juma ya kwamba kuna mwili unaelea katika ziwa Maboga. Hatua tuliochukua ni kutoa timu yetu ya rescue kwa maana ya diver kuelekea eneo la tukio, na tumefika na kukuta mwili huo ukiwa unaelea. Majira ya saa 6:45 mchana tulifanikiwa kuopoa mwili huo uliojulikana kwa jina la Suleiman Ali Hamisi, miaka 9, mkazi wa Meli Nne Uzi, ambaye alikuwa mwanafunzi wa darasa la kwanza katika skuli ya Abdalla Sheria iliyopo Tomondo, jirani na ziwa hilo. Chanzo halisi hatukuweza kukifahamu kwa wakati huo, ambapo hasara ni kufariki kwa marehemu huyo. Wito wangu kwa jamii, hususan wazee, kuwa makini na watoto wetu, hususan wale ambao tunasoma katika skuli za mbali, tuwe na ukaribu nao ili kuweza kujua athari gani zinatokezea kwa wakati mwafaka.
mwanangu.
Labda taarifa ya mtoto kuzama ulipata vipi?
Nimeipata mchana huu tu kupigwa mjumbe wangu wa sheha, kaniambia huku kuna mtoto amezama sehemu ya Msheshenini kidarajani huku kuliko msikiti, kwa hivyo watu wengi wapo, kwa hivyo tunakupa taarifa, unasemaje, utakuja? Nikaambia nitakuja. Kwa hivyo nikachukua bodaboda nikakimbilia hapa, kweli nikakuta watu wengi wapo. Taarifa nikachukua nikampigia mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa hivyo akanambia tutafanya mpango. Kwa hivyo muda mfupi baadaye akanambia haya, anakuja, na baada ya muda mdogo tu wakafika, na mvua ilikuwa nyingi sana. Sasa hivi mvua imekata baada ya kutolewa yule mtoto, lakini kabla hapo ilikuwa mvua nyingi. Lakini tunashukuru mtoto wenyewe wa kiume miaka 9 na anakaa shehia ya Uzi na jina lake anaitwa Suleiman Ali Hamis, umri wake miaka 9, anasoma skuli ya Abdalla Sheria. Kwa hivyo tunaasihi wananchi kwa mara nyingine tena wa maeneo haya ikiwemo Uzi, Tomondo, saa nyingine watu wa Kisauni, Kwalala, waangalie sana watoto na wao wenyewe. Ziwa Maboga linaua watu wengi sana, na watoto wanakwenda kucheza kwa Ziwa Maboga lina mashimo.